Kwa uaminifu. Sasa kuna mambo ambayo Mungu akiamua kuyafanya kwenye maisha yako, unatakiwa ubinadamu wote ulionao uufunge. Yaani Mungu akiongea na wewe kwa namna ya roho, ukaanza kutafuta hakika ya anachosema kwa jinsi ya mwili, una umbali mrefu sana. Mungu akiongea neno, unaelewa, hauelewi, wewe ni kutii anachosema Mungu. Kwa sababu ukitafuta kanuni za walio mwilini, watakuambia sawasawa na wanavyoona kwenye mwili, na wanayokuambia ni fact kabisa ambazo ziko kinyume na kiroho. Kwa namna gani? Kwa namna gani? Kwa namna gani? Mungu anaongea na wana wa Israeli. Wanataka kushinda vita chini ya mkono wa mfalme Yehoshafati. Naye anajua siri ya kushinda vita ni kukamata silaha tukapambana. Mungu akawaambia msipambane, nyinyi piga ngoma mnisifu, adui ataanguka. With the sensitive of man, huwezi kuimagine kwamba tukiimba adui anakufa. Kibinadamu ni sawa. Ili adui afe au mtu unayepambana naye anatakiwa umpige live live bila chenga. Lakini Mungu akamwambia, leo msipigane, leo imba. Piga ngoma tu, piga mazeze, piga mazumari, piga masanturi. Mimi nitakaposikia ndani yangu ibada yenu ya kusifu na kuabudu imenifikiria, nitaruhusu jeshi kupigana na watu hawa. Sasa jaribu kuwaza, kazi yao hapo ilikuwa ni nini? Ni kuamini. Wasingeamini hata wangepigana wangepigwa. Lakini kwa sababu wanatakiwa kuamini, wanatakiwa watii Mungu anachosema. Mungu akisema na wewe ukatii, hata kama huelewi, Mungu anafanya alichosema. Kwa lugha nyepesi, kwenye mambo ya rohoni uhitaji kuelewa, unahitaji kuamini na kutii. Watu hawa hawanielewi kabisa. Mwambie jirani yako hata kama hauelewi, anaendelea hivyo hivyo. Rudi mwambie. Mimi ninaendelea hivyo hivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu oye. Unanielewa? Kwa hiyo kuna mambo mengi watu wanayachanganya. Wanachukua elimu ya kiroho wanaichanganya na elimu ya kimwili. Elimu ya kimwili inahitaji understanding principle. Lakini kanuni ya kiroho haihitaji understanding principle, inahitaji belief and faith principle. Kuamini na kuwa na imani. Kanuni hiyo kiishika kwenye mambo ya kiroho utakwenda mbali mno. Umenisikiliza? Hata watu wanajidanganya, anataka Mungu amtokee, hana imani. Ni ngumu. Mungu hawezi kutokea kama huna imani. Mungu hawezi kusababisha jibu kwako kama huna imani. Kwa sababu mwenye imani lazima atii. Unataka kumpinga shetani? Rudi kwenye kanuni, anasema hivi, kama unataka kumpinga shetani, mtii kwanza Mungu. Na kumtii Mungu, alama ya kwanza ya utii wa mwanadamu kwa Mungu ni kuamini. Mtu yeyote ambaye hana imani kwa Mungu ana kiburi. Tafasiri yake nzuri. Kwani mnataka mnavyoniangalia kama maembe ambayo yameoza sokoni? Mnaniangalia kama vile hamnifahamu. Mwambie tunaendelea. Mwambie tunaendelea. Kwa kanuni ya kwanza ni nini? Ni kuamini na kutii. Chochote kile ambacho unakiomba kwa Mungu amekiwekea kanuni. Sasa ukiomba ukawa nje ya kanuni, I swear to God, unachoomba Mungu hatakifanya. Kwani mnaniamini? Unaniamini ninachosema? Ni ngumu kuniamini wewe. Vero. Kuaminika ni ngumu. Amuniamini nyie. Lakini ngoja nikwambie, yeyote ambaye umewahi kumwona kwenye Biblia imeandikwa Mungu amemtokea, kuna kitu ambacho alikifanya kama nini? Kama kanuni.
Haleluya.
Kikavuta uwepo wa Mungu kusababisha anachokiamini.
Biblia inasema mtu yoyote akiamini, unanielewa? Mtu yoyote akifanyeje? Alafu akawa hana matendo, imani yake ni sawa na imekufa nafsini mwake. Yaani unaamini, unasema mimi naamini, lakini una action. Wewe uko nje ya kanuni, kwa sababu kila aaminie lazima awe na hatua za matendo. Ukiamini una hatua za matendo, nafsini mwako umejidanganya na umekufa. It's according to the Bible. It's not me. It's the word of God. Mama Gwanta, si ni kweli? Wamekataa. Wacha nianzie hapo. Kwa sababu kila unachokitafuta mbele za Bwana ni lazima. Huwezi ukawa huru mpaka ufanyeje? Ukombolewe. Si ni sawa? Na sisi tumewekwa huru kwa damu ya Yesu kwa sababu ya ukombozi aliyotupatia, kwa sadaka ya yeye mwenyewe, kwa mwili na damu yake. Kwa hiyo nje ya damu ya Yesu na mwili wake aliyotoa kama sadaka, hakuna ukombozi wa ulimwengu.
Amina. Amen.
Ulimwengu umekombolewa kwa sadaka ya Kristo Yesu na damu yake. Yeye kwa sababu ni Mungu wa mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na visivyo, angesema leo nimeamua dunia nzima wote wako huru ni watoto wangu. Hapana.
Amen.
Yeye ameukomboa ulimwengu kwa kupenda, lakini kila amwamini.
Amen.
Kuna principle.
Yes.
Nimekufa ndiyo kwa ajili ya wote wenye mwili, lakini si wote watakao kuja mahali nilipo mpaka wapate kigezo cha kuniamini.
Ndio. Hallelujah.
Can I go deeper?
Ipa daddy.
Can I go deeper?
God ipa daddy.
Somebody, do you hear what I say?
I hear you, daddy.
Sasa anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee.
Ndio. Amen.
Sasa wale wasiomwamini wamepotea ingawa wamewapenda na kuwafia.
Hallelujah.
Kanuni. Kanisa la kiroho halina kanuni. Wanasema mimi nimeokoka, yote yameisha msalabani. My dear friend, unapoteza muda ndani ya kanisa la Mungu ukiwa umeokoka ukisema yote yameisha Kalvari. Hapana. Yaliyoisha Kalvari ni ya mambo ya nini? Ya roho.
Amen.
Unaweza ukaokoka na ukaenda mbinguni, huna matokeo kwenye ulimwengu huu, na mwili wako umefungwa, uzao wako umefungwa, familia imefungwa, kazi imefungwa, na chochote unachokigusa kwa mikono yako. Kwa nini? Kwa sababu watu wanakataa kuingia kwenye kanuni wakisema Yesu amefanyeje? Amemaliza. Yesu ni kweli amemaliza, lakini kila alichokimaliza amekiwekea kanuni ya kukivuta kiwe juu ya aaminie.
Hallelujah.
Hawataki.
Tunataka Baba.
Hii ni mara ya kwanza hii. Zikifika tatu leo, leo ni waaminifu leo. Leo ni waaminifu. Nikigeuka mara tatu ngoma utaona ina yeye. Sema amina. Sema tena amina.
Amina.
Kwa hiyo kila ambacho Mungu amekiweka kwa ukombozi wake amekiwekea kanuni ili ionekane kuwa na thamani ya kifo chake. Kwa sababu watu wangechukulia kawaida, wote wameokoka, wangefanya vyote wanavyoweza kujua. Anaweka tu vigezo. Unataka kuwa mtakatifu, tembea na Mungu kabisa, usitende dhambi. Yaani kuna kakigezo Mungu anakaweka, lazima ukaishi. Usipokaishi unamuita Mungu anakuwa anakucheka tu. Hana hata muda wa kukusikiliza. Uko nje ya kanuni. Na kwa sababu haelewi. Kwa sababu unasema mimi na imani rohoni, wewe ni muongo. Faith is action. Is what you do. After you to believe, you want to show what you do. Kimakonde, unapoamini na ukasema ninaamini, lazima uwe unachoweza kuonyesha kinachodhihirisha imani yako unayosema. Yes, Mungu amenichagua niwe mtumishi wa kwake. Si ni sawa? Yote haya hayajakuwepo kwa sababu nimeitwa mtumishi wa Bwana. Nina hatua nazofanya kwa kumwamini. Jambo la kwanza, aliposema na kuita Mwanza ni jangwa, hakuna mtu najua, hakuna mtu nafahamu. Hatua ya kwanza, matendo ya kwangu, naacha mambo yote yaliyokuwa faida kwa ajili yangu, nafuata wito katika hatua zake alizosema. Lakini nilipofika Mwanza sijakuta wamekusanyika watu kama hivi.
Amen.
Nikafika Bwana amenituma katikati yenu. Lazima nianze kuingia kwenye kanuni za walioitwa. Ndani ya kanuni za walioitwa, wewe unaokoka unakuja.
Unakutana Mungu, namwambia na mwingine naye anaokoka na kuja. Unapokuja hapa sihami bado kwenye kanuni za kuamini. Sasa yale ambayo nimeyaona kwa baba wa mianga ndio nikufundishayo wewe kuyafanya. Utakapoyatii na kuyafanya ndipo unakula mema ya nchi. Unataka kula mema ya nchi, lazima ukubali kutii. Hakuna mtu yeyote ambaye hatii atayaona mema ya nchi, kwa sababu yana kanuni. Mkikubali na kutii mtakula mema. Kwa hiyo mema ya nchi yapo na yako wazi juu ya wote waaminio, ila hawakubali na hawatii. Sasa kama haukubali na hautii, mema ya nchi utakuwa unayaona juu ya wapagani, kwa sababu wao wanamwamini Mungu wao wa dunia na kuyafanya anayowataka wayafanye, na wakiyafanya yeye huwapa mali inaitwa mali ya udhalimu, ambayo si ya haki katika Bwana. Can I go deeper? Au nawachanganya? Mnanielewa? Kwa wangapi wanataka mema ya nchi? Kukubali. Kukubali maana yake unajua? Unaona maana ya kukubali? Nifanye niwe kama upendavyo. Hiyo ndio maana ya kukubali. Yaani unifanye mimi kama wewe upendavyo. Nichunguze nafsi yangu, unijue, unijaribu, uipime roho yangu. Alafu ujue kwamba hakika yangu ni gani juu ya kile ulichonipa. Niko na wewe kwa sababu kuna kitu nina target, au niko na wewe vimekubali vimekataa, niko na wewe na siachana na wewe. Nataka nikae tu kwenye kanuni zako, alafu wewe uanze kusema unachotaka juu yangu nami nifanye. Ukiona vema juu ya nitendayo utaiachilia baraka, itanikuta popote pale ambapo wewe unataka niwe.
Hallelujah. Hey, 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 hey.
Asema Bwana. Hallelujah for somebody.
Amen.
Mtu mmoja ananielewa?
Nakuelewa baba.
Unanielewa? Nifanye kama vile unavyopenda. Mimi sina option juu ya chochote ambacho wewe Mungu unataka. Unataka mimi nilale kanisani, nalala. Unataka nisile nifunge, mimi nafunga. Umetaka nitoe, mimi natoa. Nachotaka wewe unifanye vile unavyopenda. Na mimi kwenye hilo sitakuwa na cha kujisemea kwamba sasa Mungu nitafanyaje? Mbona kama nina watoto wengi nitawezaje kuwa kanisani? Mbona sina hela nitawezaje kukesha? Hayo mambo yote ukishayaweka mbele yako, umeanza kuamua juu ya muamuzi mkuu. Usiweke maamuzi yako juu ya muamuzi mkuu, unachelewa. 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 Mungu akisema na wewe jambo hapo hapo, usiweke option.
Amina baba.
Mungu naomba mimi kama ikitokea ukanipa mume, nikaolewa, nikafunga na ndoa ya kanisani na mume akanipenda, utaona Mungu nitakutumikia mpaka utakuja ushangae. My dear friend, my dear friend, haiendagi hivyo.
God ipa daddy. Kabisa.
Mambo ya kumpata mume atakaye kupenda na kukubaliana na wewe unayatengeneza wewe kwanza katika Bwana. Vinginevyo atakwambia I love you my dear when we are in front of the altar. Tukitoka kwenye madhabahu, mimi nimewahi kuona for my naked eyes 2017 nimeona mtu anatokea mbali, amewaka, ameiva, akamwona mtoto akasema huyu, bila huyu sina maisha. Tukamwambia umejihakikisha? Akasema, akatoa maono, Mungu ameongea naye, ndoto Mungu ameongea naye, mafunuo Mungu ameongea naye, sio vya shetani kama unavyofikiria.
Amen.
Yaani ni Mungu ameongea naye, na message anayoleta unaitafuta kwenye logic yote ya spiritual imejaa, na fasiri yake imejaa. Unanielewa? Akatoa mahali, akamaliza, akachagua mke, wakakubaliana. Mimi ndo nimemaliza. Anasema sina option ya mke, ni wewe tu nimekuchagua. Umeomba, nimeomba. Mungu amesema, Mungu amesema. Okay.
Kama Mungu amesema na umeomba, kuna maneno hapo?
Hapana.
Mimi ukija ukaniambia baba nimeonyesha ndio mume wangu, mimi sina muda wa kuingia rohoni, najua kwenye hilo jambo. Mungu ameshasema na wewe, tuna hilo uliosema wewe ndio mimi tunaenda na hilo.
Kabisa.
Kwa sasa tuabudu Mungu, tuabudu Mungu moja. Kwa kama Mungu amesema na wewe na kama unanidanganya, unadanganya nafsi yako, mimi sidanganyiki. Kwa sababu unachonidanganya ndio kitakuja kuwa mtihani baadaye nikija kufungisha ndoa mimi.
Haleluya.
Vera ameelewa, naona anajipepea tu. Hebu jipepee, jipepee tu, jipepee tu, jipepee tu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Baba, mimi Mungu ameniambia huyu ndiye mume wake.
Amen.
Ni sawa. Mimi sina kupinzani.
Ndio.
Mungu amesema na wewe? Ndio. Mara ya kwanza. Mungu amesema na wewe? Ndio. Mara ya pili. Mungu amesema na wewe? Mara ya tatu ndio. Basi mimi ni shahidi wa pili.
Amen.
Wa tatu ni nani? Baba na mama wakikubali kupokea vile mama ameleta.
Amen.
Tumemaliza kesi. Baada ya hivi kweli baba, wakati ule nakwambia mambo ya mume, Mungu alikuwa kweli ameongea na mimi au ni shetani? Ni Mungu. Ni Mungu ameongea na wewe. Sio shetani hana uwezo wa kuongea na mtu ambaye ameona kwenye roho. Ni Mungu ameongea na wewe. Sasa baba, hii fujo yote na huu ugomvi wote unatoka wapi? Kanuni.
Amen. Haleluya.
Baba, mbona mume maneno aliyoniambia wakati ameniona mara ya kwanza, baba aliniangalia uso mpaka udenda ukaanguka. Mbona sioni hiyo raha, sioni ile amani aliyoiona, mbona sioni?
Amen.
Kanuni.
Kanuni. Kanuni.
Ni kanuni ambazo umezivuruga.
Kabisa baba.
Ulipomuona akakuzimia, ukasema naingia kwenye maombi. Ukaingia kwenye maombi, ukafunga na kuomba siku zako 7. Ulipomaliza siku 7, hukuleta sadaka madhabahuni, ulimpigia simu, Mungu amesema tumekubaliana. Sasa anaposema asante kwa majibu yako, amekujibu na mashetani ya nyumbani kwao. Yameanza kuweka agano na wewe.
Amen. Kabisa.
Hiyo
Ni kweli baba.
kila aingiaye kwenye maombi ya kufunga na kuomba akimaliza lazima atoe.
Haleluya. Hapo hapo.
Alipoingia kwenye maombi yake ya kufunga na kuomba, unanielewa?
Ndio.
Siku 40 alipomaliza akajitoa
Ndio.
kama dhabihu.
Ndio.
Akatoa nafsi yake, akatoa na mwili wake. Hiyo inanifundisha kwamba kila aingiaye kwenye maombi ya kufunga na kuomba, akimaliza tu maombi, akija anatoa. Alafu akitoa ndipo anaoji Mungu, jambo hili mimi nimeomba na nimesikia amani ya moyoni, lakini pia nimeona mafunuo 1, 2, 3. Naamini huyo ni roho wako. Sasa nataka nipime roho wako na roho wa miungu, nani aliyeungana na mimi? Sadaka hii izungumze bayana usiku wa leo baada ya maombi haya. Kwa hiyo ukiwa nyumbani unakuwa kwenye agano na Mungu la kuzungumza fasiri halisi ya roho iliyokutembelea, kuongea ukiwa kwenye maombi. Kwa sababu ukiwa kwenye maombi inaweza ikaja roho ya mashetani kuongea na wewe alafu ikakupoteza, kwa sababu neema inapotamkwa na Mungu juu ya mtu, kabla Mungu hajashuka huanza roho za miungu. Yesu alipomaliza maombi ya siku 40, aliyekuja kuongea naye sio Mungu, alikuja kuongea shetani, na alichomwambia ni fact ya wale anaowakomboa. Kwa sababu nataka nikupe miliki za ulimwengu ambao unataka kuwakomboa watu, ili iwe rahisi kuwapa waviombavyo, maana mimi na mamlaka navyo. We kubali uniinamie, ukiinamia na viweka chini yako, utakuwa unawagawia tu. Yesu akamwambiaje? Imeandikwa, muabudu Mungu peke yake, siabudu miungu mingine. Kesi ikaisha. Lakini unaona alianza kuongea ni nani? Na mimi na asilimia 100. Nina asilimia. Watu wengi wanapoingia kwenye kufunga na kuomba, shetani huwatembelea, alafu huja na vazi la kimungu. Shetani alikuja kwa Yesu kama mtawala, kama mfalme. Hakuja kama ibilisi. Alikuja kama mwenye mamlaka ya dunia na akajifunua mbele za mwana wa Mungu. Macho ya rohoni ndio yaliyosaidia Yesu kujua huyu anayeniongelesha sio baba wa mianga, huyu ni pepo, huyu ni kuzimu, huyu ni mauti. Akamwambia shetani, huna kitu kwangu, ondoka haraka. Kama shetani anakudai, hata ukifunga na kuomba, roho zake zitaweka makao ndani yako mpaka anavyodai umpe. Kama una maagano ya familia uyavunje. Kama una maagano ya ukoo, kama anakudai hawezi kuondoka.
Haleluya. God is.
Anakudai nguo, lipa.
Amen.
Lipa nguo.
Amen.
Ndio.
Ndio.
Anakudai maneno. Kuna watu wamepewa maneno na baba zao. Wanaingia kwenye ndoa, mwanangu ukienda mizimu ya kwetu ikulini. Huko hapa na mimi mama anaanza kuchangamka. Unasema baba piga mashetani ya nyumbani, ni ngumu.
Amen.
Lazima wanavyokudai wewe warudishie.
Amen.
Tutengeneze upya. Kama kuna neno lolote la kiagano umekupa na mganga, hujawahi kulitangua kwa dhabihu, linaishi mpaka leo juu ya mambo yote niliyokuombea.
Amen. Amen.
Wacha niongee na wewe nafsini mwako. Kama kuna neno lolote umewahi kuongea na mtu, hata kama ni mpenzi mkaachana, ili hujawahi kulivunja kwa sadaka, linaishi mpaka sasa hivi.
Amen.
Yaani nimeamua nimekupenda, wewe ni wangu wa milele, dunia nzima inajua. Yaani kukuacha mpaka dunia ishuke, jua lisimame, maji aache kutembea, maji aache kuwa na rangi. Yaani mapenzi niliyokupatia na moyo wangu wote nimeukupatia. Ninaomba unitunzie moyo wangu, moyo wangu ni wako. Nikiwa naongea na wewe na moto wote nilionao, ninaongelea na moyo wa mtu ulio ndani ya moyo wa mtu mwingine.
Amen. Amen.
Tunatoka kwenye mambo ya moto, usiku anakuja anatembea na wewe kwenye ndoto. Ah, baba hajatuombea, baba amewaombea na amewaombea kwa uaminifu, lakini agano lako na yeye hukulivunja. Tazama leo ninafanya agano jipya na nyumba ya Yakobo, ambalo si kwa mfano wa agano la kwanza ambalo nalilifanya na baba zao, wao wakalivunja.
Amen.
Hili litakuwa lina mfano wake. Lazima kama unasema mwanaume nilionaye mimi naona kama hatuelewani, kwanza sio nyota yangu, alafu hana kibali changu, hana wito wangu. Ndugu yangu, kusema hivi haitoshi kumuondoa kwenye agano uliloingia naye.
Amen.
Lazima ushughulike hayo mambo kiroho kwanza.
Amen.
Kanuni na kutaka. Je, umewahi kuweka agano? Ndio, vunja kwanza agano. Umewahi kuweka kiapo? Ndio, vunja kwanza kiapo.
Amen.
Umewahi kufanya mapatano? Ndio, ondoa hayo mapatano.
Amen.
Alafu weka mapatano mapya, weka agano jipya, weka kiapo kipya, utakwenda salama.
Hallelujah.
Nikisema mimi narudisha roho aliye kwa mganga, alafu wewe umejipeleka pale na mbuzi yako na kuku yako na fedha yako, siwezi kukurudisha, ni ngumu.
Amen.
Ni ngumu.
Hallelujah.
Kila nikikuita tu yanainuka masadaka yanasema wewe nabii tulia. Tunaye, tunaye, tunaye. Kwa mamlaka ya jina Yesu nasema njoo. Unachoishia ni kupata mweleka. Kesho wewe ni yule yule jana. Can I go deeper?
God deeper, Daddy.
Can I go deeper?
God deeper.
Na waona
Amen.
mnavyolaumu Mungu. Yaani Mungu mimi angekuwa anajua usiku sipati na usingizi. Kuna siku umewahi kwenda kulala kaburini, kila ukilala wewe kwenye kitanda roho yako imejiunga na watu walio kufa. Na unaweza kuwa kwenda makaburini ukaenda kwa waganga, zikaitwa roho za wazee.
Amen.
Wazee wanaanza kuongea na wewe. Wazee wanaoongea na wewe sio wa mganga, ni wazee wako wewe, wanatoa taarifa wanavyotaka juu ya familia na ukoo wako. Na unasikiza ndiyo tawile.
Amen.
Tawile. Ukukubali. Tawile maana yake ni na iwe hivyo, ndio amina ya waganga. Mjukuu wangu tawile. Amangana maiya au amangana gasadekire. Vero amangana? Amangana gasadekire. Eh? Imbombo ngafu. Haya mambo ni imbombo ngafu.
Amen.
Eh? Au ni mihayo midimu. Eh? Madamu gete. Tujage. Tujage? Tujage.
Amen.
Adiraha.
Amen.
Kanuni ni ya muhimu. Unataka kuinuliwa. It's not prayer. It make you to be lies.
Hallelujah. Kabisa.
Kanuni ndio itakayokuinua.
Amen.
Hata unavyoniona, unajua wakati mwingine watu wengi hushangaa, kwa nini huyu mtu wa Mungu Nabii Pontian Peter? Kuna watu wanafikiri kama mimi napita kwenye mambo mepesi kwenye huduma. Hapana, napitia mimi mambo magumu sana na mazito, lakini kanuni za Mungu naziishi kwa uaminifu wote nilionao. Hakuna kanuni ya Mungu hata moja na misbehave. Ndio maana unaona Ninapokamata kitu mimi nakitaka, hata kama aliyesimama hapo ni Lucifer, hawezi kuning'oa kwa sababu kanuni nimeishika. Maombi tu ni uongo. Shetani anakunyang'anya kitu ambacho unakinacho kama uko nje ya kanuni ya Mungu amekuwekea. Umenisikia? Umenisikia? Inakupa password kabisa, ni siri yako, usimwambie ambaye hajaja. Usimwambie kabisa.
Amen.
Umwache aendelee kuteseka. Ila wewe haya maneno uyashike. Yaani huyu jamaa jamani anafanya huduma inakwenda tu. Hapana, kuna shughuli nyingi za kikanuni nimefanyeje? Nimezifanya kwa uaminifu. Kwa kanuni ukishaifanya hairogeki tena. Darkness. Unanisikiliza? Yaani unasema mimi nataka Mungu akiniinua nisishuke. Kuna kanuni ya kuinuka bila kushuka.
Amen.
Nataka niwe huru kabisa, shetani asinione tena. Kuna kanuni ya kuwa huru, shetani asikuone tena.
Amina, amina, amina.
Unanisikiliza? Nataka yani mume wangu anipende kuliko hela. Umewahi kumpenda Mungu kuliko hela? Kanuni na amri kubwa ni nini? Ni upendo. Ukipenda Mungu kwa moyo wako wote, ndipo atakapofanyaje? Ha? Tumerudi kwenye mema tena. Yatakapokujilia. Huyu anasema mema yatakapokujilia. Ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako, kutii na kufanya maagizo kwa leo, ndipo Mungu wako atakapokuinua. Kwa hiyo unaona sasa kutii si sawa, kusikiliza na kuyafanya maagizo yote ambayo nakuagiza, ndipo Mungu anapokuinua juu ya watu wengine. Ukiwa hapo unataka kuinuka, uhitaji kufanya drama. Yaani ikifika nitapata kuona kama naomba sana niko rohoni, naonyesha kama naelewana na baba, kama niko naye, uko ni kupoteza muda. Kwa sababu nasema ili mtu ainuliwe, namba moja, asikie. Tena si kidogo, asikie kwa bidii. Akishasikia kwa bidii, atii. Akishatii, afanye yote aagizwayo. Hauna sababu nyingine. Mimi naona hapo kanisani kibali changu kinakuwa kinapigwa, wanakuwa wananipiga kibali changu. Huyo ni shetani amemuingia anayeongea hivyo. Hakuna mtu wa kupiga kibali cha mtu. Unachotakiwa ni kutii, namba moja, kusikia kwa bidii na kufanya unachoambiwa. Hayo mambo matatu yanatosha kukupa nafasi kubwa kwenye madhabahu hii, na ukoo wote ukasimama ukakuacha. Haukuwezi. Ukisema kwamba yani kwa kweli mimi ningekuwa nimeshafika mbali, lakini kila nikijitahidi kutoka ili nisogee mbele kuna watu wananivuta. Ni muongo sana huyo. Roho za nyumbani kwao zimeshaamka, zimeshamtawala siku nyingi.
Amen.
Akiwa hapa kanisani ndio anajiona kwa nyumbani na shule za msingi. Ameshavamiwa.
Amen.
Huo sio muda wa kusema yani mimi wananipiga, uje nikufungue.
Hallelujah.
Ukimbie haraka ufunguliwe. Uniambie baba nimevamiwa, naongea maneno ambayo hayaeleweki mwenzio. Naporonjoa tu kama chereano. Yaani nimeshaongelea na Elisa vibaya, nimeshaongelea na Farid vibaya. Yaani mimi sijui ni roho gani iliyoniingia. Naomba kufunguliwa.
Amen.
Nikuonyeshe hapa. Na kupunch.
Hallelujah.
Nafunguliwa. Lakini ukianza kuiona haki, unanisikia?
Amen.
Kwamba mimi ningekuwa niko mbali sana, wananirudisha nyuma. Na anakurudisha nyuma?
Hayupo.
Ujikague kwenye mama ngapi? Matatu. Je, unasikia kwa bidii? Jambo la, unasikia kwa bidii? Je, unatunza unachosikia? Je, unafanya maagizo? Hapana. Unainuka kwa sababu gani? Unainukaje? Hata kama ni kwenye biashara, kuna kanuni ya biashara kuinuka isife. Je, unawahi kwenye biashara? Hapana. Unakarimu wateja? Hapana. Unatoa zaka? Hapana. Siku za ibada unakuja? Hapana. Lazima ushuke. Ni lazima ushuke. Na ukija baba nimekuja uniombee, nimekuja hapa na sadaka ya upendo, ununue matunda, ni sawa. Mimi nanunua matunda bila shida. Je, hela iliyolipa matunda imelipa zaka? Hapana. Lazima utapigwa hata kama hutaki. Yaani baba nimeamua leo nimekununulia na nguo ya kuvaa, ni sawa. Upendo wako. Je, pesa iliyonunua nguo nimevaa imelipa zaka? Sasa kanuni ya zaka inasemaje? Ukila kidogo cha zaka kinapiga vyote umebakiza.
Amen.
Kwa hiyo siwezi kuombea maombi ya upendo, sawa, Yakaivunja kanuni ya sadaka ya zaka. Lazima vyote viwe sawa.
Amen.
Unanisikiliza? Kwa baba, mimi nimeshangaa, yani na bidii yangu yote, mtaji wangu wote, yani baba umeisha. Umelipa malimbuko?
Hapana.
Sasa maombi ya sadaka ya upendo haiwezi kuvunja agano la malimbuko, Mama Gwanto mpenzi wangu. Tunakuwa tunaambiana tu uongo sisi, kanuni tunazikataa. Yaani baba yangu nikwambie, yani mambo ni magumu, nashangaa tu wenye mashetani baba.
Amen.
Yaani nimekaa pale pembeni na mashetani mengi, lakini nashangaa eti yenyewe yanatoboa, eti mimi nakwama. Yale yanakaa kwenye kanuni ambayo yamepewa. Wewe unakaa unasoma neno, unaomba, unafunga, eh? Unapenda Mungu? Hapana. Unapenda madhabahu? Unapenda baba? Huwezi kutoboa. Ona wanavyoniangalia kama maembe yaliyooza sokoni. Kwanza Biblia inasema hivi, unataka kuiona amani na mafanikio? Ndiyo. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa mawazo yako yote, kwa akili yako yote.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Je, nina mshirika hapa kanisani anaweza akaacha kura kwa sababu ya madhabahu, kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya watu wa madhabahu? Yupo hapa. Sasa umpendi Mungu kwa moyo wako wote. Kama umpendi Mungu kwa moyo wako wote, na yeye hawezi kukupenda wewe kwa moyo wake. Mungu, yani Mungu kama unavyo, yani Mungu nakupenda mno. Yani we Mungu najua nakupenda mno. Mungu haangalii unachosema nampenda, anaangalia unafanyaje kwenye pendo lako. Unanisikiliza? Unanisikiliza? Hata kama hana maneno mengi, hana maneno huyu ya kuniambia I love you my dear, my daddy I say, yani there's no like you my daddy I say. Maneno mengi hana ya kuniambia, lakini ana vingi anavyofanya vinavyotafasiri mapenzi alionayo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kwa watu wengi wanaweza kufikiri kumwambia Mungu nakupenda sana Mungu, Mungu haelewi. Mungu anachoelewa ni kile kinachotafasiri kwenye kufanyeje? Kupenda.
Hallelujah.
Juzi nimepokea kesi ya binti yangu moja. Baba, mimi nimeamua kuacha huyu mume wangu huyu. Kulikoni bana? Mbona huyo mume mnaendana? Alafu Mungu aliongea na wewe. Ni kweli Mungu aliongea na mimi, lakini haya mapenzi sijayaelewa. Oh, mapenzi kumbe huwa hayaeleweki. Nikasema sielewi kabisa baba yangu, mapenzi haya sijaelewa. Wana miaka yao mingi wamekuwa pamoja. Mimi nikasema sasa, mimi nafikiri usiachane na yeye, ila unielezee kinachofanya uachane na yeye. Akasema hana upendo wa kweli. Kwa nini? Yaani baba yule anipi hata tumizi. Unaona? Tumizi alifanya nini? Alitolewi. Kwa kumbe kama tumizi alitolewi, lina tafasiri hakuna upendo hapo. Jambo lingine, hanipi, yani hanipi muda. Alafu mapenzi yangu ameyagawa. Amepata mwanamke mwingine. Na naona moyo wa yule moyo wake umemchukua. Mimi alikuwa ananipigia simu mara 10, anapiga mara moja baba yangu kwa wiki. Mara moja kwa wiki baba yangu. Baba huyo ni mume wangu, baba huyo kweli ni mume wangu kweli baba yangu ambaye Mungu aliongea na mimi ni mume wangu. Ndiyo ni mume wako. Ulipofunga ndoa ulitoa? Hapana, alitoa kwa mume. Hajatoa kwa Mungu. Okay, kumbe hamtaki. Ametoa kwa mume, hajatoa. Sasa Mungu anasema kwa sababu wamevianza wenyewe bila kuniingiza mimi, niwaache. Alafu nije nione mwisho wa miaka 5 itakuwaje. Miaka 5 yale mahaba yanatoweka. Hatuishi tena kwa mahaba. Ngoja nikwambie kitu.
Amina baba.
Miaka 5 ikishapita kwenye ndoa, mahaba hayana kazi tena. Umbo halina kazi tena.
Amen.
Chakula kizuri unachopika hakina kazi Kuna kakitu.
Tena.
Kazi yake. Mapenzi unampa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kesho anachepuka. Ni uongo. Kanuni.
Amen.
Mpaka anamuuliza, hivi mume wangu umekosa nini kwangu? Mume wangu napika, nafua, nanyosha, na vyote nakupa. Kuna kitu.
Amen.
Vyote ni kweli, unafanyeje?
Unampa, unafanya saa ngapi? Unampa. Yaani vyote unampa, lakini anakuchepuka. Shida ni gani? Yaani miaka 5 ikiisha, kuna kitu lazima uwe nacho kitakacholinda mume huyu, kitakacholinda mke huyu. Kwa sababu ukimwambia anakupenda, haelewi hayo mambo.
Amen.
Hayamwingii
kabisa.
Mvuto huna tena. Wengine wanaenda kuendelea kuishi kwa kuvumiliana. Yaani hawaishi kwa kupendana, wanavumiliana kwamba watanionaje nikiachika. Kwa wanavumiliana. Mapenzi kama ng'ombe iko kwenye josho, hamna jipya pale. Yaani wanavumiliana tu. Tusubiri semina ya ndoa, tusubiri semina ya ndoa, inakuja semina ya ndoa. Tuame huko. Lakini ni 100% na kidogo. Maisha ya hawa hayawezi kuwa hivyo.
Amen.
Nikiwa mimi ninaona ama nikiwa sioni.
Amen.
Maisha yao hayawezi kuwa madogo nikiwa hai au nimekufa.
Amen.
Uzao wao hauwezi kuwa uzao wa kawaida, niwepo ama nisiwepo mimi.
Amen. Hey!
Sijui Agnes unanielewa ninachosema? Unanielewa? Basi ngoja nikwambie. Huyu juu yake kuna taifa. Juu ya huyu kuna taifa.
Hallelujah.
I prophesy.
Yes, Daddy.
Unanisikiliza? Miaka inayokuja, miaka mingi inayokuja, huyu hatazaa mapooza, atazaa mataifa.
Hallelujah.
Huyu, unanielewa?
Amen.
Hatazaa mapooza, atazaa mataifa.
Amen.
Baraka hii walioipokea sasa hivi, unanisikiliza? Mungu hajaifunua. Mungu hajaongea na mimi kwenye ndoto. Mungu hajaongea na mimi kwenye maono. Moyo wangu umesikia amani na raha kwa ajili ya vile wanavyomtumikia Mungu.
Hallelujah.
Sasa kuna baraka ambayo utaipokea wewe, si kwa sababu Mungu amenifunulia, ni kwa sababu utafanya jambo katika Mungu, alafu Mungu atasikia amani kwa ajili yako.
Amen Baba. Hallelujah.
Kitakachonitoroka nikasema kitakuwa na muhuri juu ya maisha yako.
Amen, amen, amen.
Sasa ona, watu hawa wanafanya usafi wa madhabahuni hapa.
Ndio.
Na mara zote ndio huja hapa kanisani kumwaga maji ya vumbi za madhabahu.
Ndio.
Nimeshaona watu wanaenda kwa choo wamekuja na vidumu. Sijui hapo imekuwaje. Mtanilipa sio muda mrefu, acha kwanza niendelee na kazi. Nilisema kama jana kidumu, sioni vidumu, naona mnaenda. Mnaendaje? Mtanielezea. Nisikamatwe na hayo, yakinikamata nitavuruga ibada. Sasa unanielewa vizuri? Mimi nikawa nimekuja hapa mara kadhaa, sio mara moja. Naona bidii ya watu hawa ni kubwa
Amen.
mno kwenye kutumikia Mungu ambaye mimi ninamwabudu, alafu Mungu huyo aliyenigeuza. Sauti ya kwangu hii unayoisikia inaongea mamlaka ya nchi na nyamaza.
Amen. Hallelujah.
Nikiwa yani unavyoniona hivi, unavyoniona hivi kwenye hii suruali na hii shati na kwenye hili jengo hili, naongea mimi, hakuna mtu anaweza kukanusha anachosema.
Amen.
Mamlaka ya maneno yangu mimi ambayo Mungu anaweka ndani nizungumze, ni mamlaka iko juu ya tawala na mamlaka za dunia.
Hallelujah.
Kwa nikakaa hapa nikaona, sio kwenye ndoto, sio kwenye maono, sio kwenye kufunuliwa.
Ndio.
Najaribu kukaa kwenye macho ya damu na nyama, naona huyu, naona na huyu wanatumikia Mungu ambaye mimi Mungu nimekutana naye.
Hallelujah.
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekutana na Mungu, na sio mara moja, sio mara mbili, nimekutana na Mungu. Mungu naye mzungumza ni Mungu niliyekutana naye, sio wa hadithi, sio Mungu wa kusimuliwa, nimekutana naye.
Hallelujah.
Ambayo hawa inawezekana hawajawahi kukutana na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Ila wamekutana na mtu ambaye amewahi kukutana na Mungu. Wanataka huyo Mungu awe Mungu wao. Inakuwaje?
Hallelujah.
Inakuwaje? Unapokutana na mtu ambaye amekutana na Mungu, wewe unatumikia huyo Mungu kama aliyemuona.
Amen.
Alafu kinachofuata, moyo wangu unaanza kujaa baraka za wanayofanya hawa watu wawili.
Amen. Amen Baba.
Baraka inapokuwa imejaa, mimi naanza kuvitoa vitu kwenye roho.
Amen.
Nazungumza. Muda huu nimetabiri. Huyu ni taifa. Huyu ni taifa.
Amen.
Kwenye haya maneno sijaota ndoto. Moyo unaofanya huyu. Huyu ni mtoto aliyeolewa na mtu wa imani tofauti kabisa na Ukristo. Kelele hiyo nyuma yake kumzuia asiabudu inazidi. Unanielewa?
Amen.
Si, inazidi, si, haina mfano. Ni kubwa. Hajawahi kuitii hiyo sauti. Anatii sauti ya kanisani na kumtumikia Bwana. Yuko tayari kukosea sheria za ndoa, akae kwenye sheria za Mungu. Sasa ukiona mambo haya yanajitafasiri, huyu anakokwenda sio pa kawaida. Hata hivyo shetani hawezi kumwacha aende kwa namna nyepesi, atamletea upinzani mwingi
kabisa.
Sasa huyu asipoelewa baraka yake anayoitumikia kwa moyo wote uliokunjuka, anaweza akaipoteza kwenye mambo ya change
kabisa.
Huyu unanisikiliza?
Amen.
Unanisikiliza? Huyu. Huyu.
Amen.
Hata siku ambaye anakuwa anaona hawezi kuhudhuria ibada, akiwa anaona kuna mambo yatanikabili, ibada nitashindwa kwenda, anaatendi kwenye ratiba ya kutumikia kwanza Mungu, ili Mungu akija kanisani akute mambo yamearenjiwa. Huyu
ni kweli baba,
hawezi kuwa wa kawaida.
Ndio.
Hawezi kuwa wa kawaida. Sasa juzi kati nikaja hapa, nikawa nimekaa na shughuli zangu hapa, ninakuwa naangalia, nikaona wamepanga madhabahu viti huku na huku, sielewi movie hapo mwenzio. Nasema ngoja nijione hii movie, nitulie nijionee. Na kama nina haraka nitulie, nione. Mwisho wa siku wanafanyaje hawa watoto? Kitu cha ajabu ambacho nikiona.
Amen.
Walichota maji.
Ndio baba.
Wakamwagilia madhabahu mpaka udongo ukatepeta.
Ndio. Amen.
Kiwango cha kumwaga maji kwenye kanisa la vumbi, ukakanyaga usiondoke na michanga na madongo, wanamwaga maji mengi.
Hallelujah.
Sasa sikia advertise. Wala hilo halijanitisha. Kwa sababu nimewahi kuona wengine wanamwagilia.
Ndio.
Kiti kimoja baada ya kingine, wanaosha bodi, wanaosha na miguu. Viti vyote tulivyokaa hapa.
Amen.
Wamefika hapa sijui ni saa moja, saa moja. Wametoka sijui saa ngapi, saa 10. Saa 11 Jumamosi.
Amen.
Akija kwenye ibada hata usipomgusa, hata usipomwombea, hata usipomwambia chochote.
Amen.
Baraka yake inakuwa sio ya kawaida, ni ya moto.
Ndio.
Lakini huyu, unanisikiliza?
Ndio.
Huyu akapata na muujiza pale. Nikamuita hivi, njoo. Huyu akiwa anaendelea. Kwanza nilikuita wewe, nikaongea naye, nikamwambia nini kinakuchanganya? Akanieleza. Nikamwambia umeshashinda, nenda ukae. Nikamuita huyu. Huyu asikumwambia mambo mengi. Nikamwambia nenda porini kule unichumie kiboko. Akaenda akachuma kiboko kizuri cha karatasi. Akaja nacho mpaka hapa nilipokaa. Nikamwambia kaa nacho ukishike, uniambie umenikosea mimi, alafu nataka nikuadhibu. Akasema kabisa baba yangu nimekosea. Umenikosea nini? Sijaja kukusalimia hapa madhabahuni.
Amen.
Anataka fimbo, anataka fimbo. Kwa sababu yeye ndiye aliyesema, akajua, akasema, baba mimi ulipokuwa madhabahuni sikuja kukusalimia, hilo ni kosa langu mimi, lakini nilikuwa nimesubiri umefika biza hapo unakuwa bize wewe, nikasubiri upunguze ubize, baadaye nakuja kukusalimia, lakini kwa kuwa umeniona sijakuwa na adabu mapema, unanitandika. Fimbo ngapi? Zote unazotaka.
Amen.
Ingawa anachosema yeye haikuwa kesi yangu.
Ndiyo.
Na maana yangu haikuwa hiyo ya kumwagiza kiboko. Unanielewa? Kuna kitu nilikuwa nakisikia ndani cha kinabii, nimgawie baraka huyu.
Amen.
Tukiwa tuko hapa. Yeye anakuwa hajui. Kwa sababu Mungu amemkuta kwenye ratiba. Mimi nikiingia nikakuta mtu kwenye ratiba, kuna kitu ambacho kinaniingia, hata kama sio muda huo, hata kama ni mwaka mmoja au miwili, kuna siku mimi nitakuja nikutendee kitu Mungu amenipa kwa kile niliona unafanya na umekuwa mwaminifu.
Amen.
Umenisikiliza? Umenisikiliza? Sasa nikamwambia chukua hiyo kiboko.
Nenda kwenye marango pale. Hapana, atashindwa. Nipe mafuta. Wakanipa mafuta. Nikamjaza mafuriko kwenye mikono yake.
Amen.
Nikachukua kile kiboko mpaka mafuta nikampa. Nikamwambia nenda pale upige nje mara 7. Upige ndani mara 7. Ulete fimbo hapo uweke madhabahuni upatane. Utoke tena uende pale. Upige nje mara 7, upige ndani mara 7. Ulete fimbo tena uweke hapo madhabahuni upatane. Utoke tena uende pale. Upige mara 7 nje, upige ndani mara 7. Alafu lete fimbo yangu iweke hapo. Uende na shughuli zako. Unanisikiliza?
Amen.
Mpaka leo uliona hicho kitu? Ulikiona hicho kitu watu tunafanya hapa kanisani? Uliona? Wewe uliona? Na uliona? Na mwingine nani aliona?
Na mimi baba.
Na wewe. Nilimaanisha nini? Kile nimefanya, nilimaanisha nini? Kwa huyu. Nilimaanisha nini? Mpe mic atueleze vizuri. Hapo ni patamu. Nataka nikuonyeshe mimi. Sikuongea naye neno, mimi sikuongea naye neno.
Kabisa ukuongea.
Nimefanya kile, ni prophetic message imekuja, nikampa maagizo akafanya. Hakuoji. Amemaliza ameenda zake. Fanya kazi yake amemaliza. Sasa tusikie comment hapo.
Amina. Akamwita mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba anayempangisha.
Akamwambia kwa nini wewe ni mchawi?
Akamwambia huyu.
Kwanza mniletee watu watatu kutoka kanisani kwenu.
Ameleta watu watatu kutoka kanisani kwao.
Ndio.
Tuambie.
Mnakuja kuzihaki kwa chakula changu.
Wamekuja kuzihaki. Unaelewa mwanamke na mwanaume? Mimi nimekuja hapa nimempa prophet kwa sababu kuna vitu imejificha kwenye maisha yake. Na mimi nimesikia moyo wangu unafurahia kiwango cha juu cha vile anavyopenda.
Mungu.
Nikataka mimi nimegee sehemu ya pendo la Mungu kwenye maisha yake.
Amen. Halafu umenisababishia ajali.
Na ajali juu.
Yule mama ana ajali. Kwani unakuja kushika mguu wangu wakati ndio umenifanyia uchawi?
Mnasikia nyie? Yeye haelewi kila kitu hapo. Yote yanafanyika nimeyasababisha hapa.
Ndio.
Mimi kwa ufunuo.
Ila mara kadhaa huyu amekuwa kuna mtu anamwambia hapa tulipo hatuko salama. Huyu anakataa. Anamwambia mnakasema wewe kalia sasa saba, mimi nakwambia unisikii. Lakini tangu siku ile mama amempa huyu ndo amefumbua macho sasa. Mungu wako amemfumbua macho.
Na amefunguliwa huyu macho. Sasa kwanza kile Mungu kilichofanyika yeye mwenyewe kwanza atashangaa. Kile nimefanya ile siku 14 ziko pale, 14 ziko pale, 14 ziko pale. Ni ngapi? 42.
Zimeleta athari kubwa hizo fimbo.
Na sisi hatupigi huyo. Yaani huyo ameangukia kwenye vumbi ya gari inaenda. Kinachofanyika bado munipe muda kidogo. Kila mtu atashangaa kuhusu huyu.
Amen.
Kila mtu. Kila mtu.
Amen.
Unipe muda mimi. Kila mtu atashangaa. Na kuwa mimi nimebarikiwa kiwango cha juu sana kuhusu mtu anayejituma.
sana, Amen.
Kwa habari ya Mungu.
Amen.
Sasa kanuni ya kumtumikia Mungu ndiyo hiyo. Akija akasema nampenda Mungu, mimi naangalia kuna alivyoviacha vya muhimu, akaja kwa Mungu kumuonyesha anafanyeje, anampenda. Jumapili nikipata neema nzuri, nitatafasiri kile Mungu amefanya kwenye 42, amefanya kwenye 7, amefanya kwenye 14.
Amen Bwana. Amen. Asante Yesu. Amen.
Ni prophetic, ni message ya ajabu sana.
Amen.
Atashangaa. Nitatafasiri kile ambacho Mungu amefanya kwa huyu.
Amen.
Ni mambo ya ajabu mno Mungu anafanya ambayo huwezi kuamini. Kanuni ya kufanyeje? Kupenda. Sasa kuna watu hapa wanataka kuwa juu, wanataka kuinuka, wanataka kufanikiwa, wanataka mambo yawe mepesi. Nitakuombea sana mimi, haitakuwa rahisi. Kwa mfano, nenda mkae nyinyi. Kwa mfano, asante sana kwa confirmation. Kwa mfano kuna mtu mmoja alikuja hapa nikamwombea prophetic. Nikamwambia Mungu amekuponya, umekuwa huru. Sawa?
Amen.
Baada ya uponyaji ule akapokea ule uponyaji pale pale, akaupokea. Baada ya muda wa ibada akaomba nafasi aongee na mimi. Nakuwa sina mambo mengi mimi, ukinihitaji kuniongeresha nikiwa nguvu zangu ziko sawa huwa nakubali. Kwa nikakaa nikamsikiliza. Akanielezea hatua za shida yake ya kuugua. Ina miaka 10 ambayo nimeiponya kwa neno la sekunde moja.
Amen.
Miaka 10 anateseka. Ndani ya dakika moja amepokea uzima.
Amen.
Sasa alipopokea uzima akanielezea vitu vingi. Akanielezea vitu vingi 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 vingi. Nikamwambia okay, Mungu amekufanyia amani, lakini nina uhakika ukitoka hapa kwenye madhabahu, mimi na uhakika ukitoka hapa kwenye madhabahu, alafu kule unakoelekea alama ya nguvu ya madhabahu haionekani kule ulikoenda.
Amen.
Utakuwa na shida hii zaidi ya mara zote ulivyokuwa hapa. Hakuniamini kabisa. Aliniamini mimi? Hapana. Hakuniamini. Akasema umeshanitamkia mimi uzima na nimeupokea. Wewe ni hatari, una Mungu. Nikasema ndiyo, Mungu ninaye. Lakini kile ulichokipokea ili kikae na wewe, kanuni ipo.
Amen.
Itakayombeba huyu Mungu awe Mungu wako wewe kule unakoenda.
Hallelujah.
Akasema hamna baba yangu, ngoja nikwambie, mimi nimeshatembelea wachungaji wengi wameniombea, hakuna hata chochote nimewahi kukiona. Lakini wewe tu umeniongelesha tu. Hamna, mimi nitakuwa sawa. Nikamwambia ukitoka hapa kwangu mimi, usije ukasema mapepo yananirudia mimi baada ya kufunguliwa, wameyatuma tena. Hayo hatujayatuma. Yameamka kukushika, hayana alama yawe kukaa na huyo Mungu. Baba, naweza kutenda nini? Nikamwambia ni muhimu Mungu wa mtu ili awe Mungu wako ni mpaka uingie agano na huyo Mungu. Eti ni uongo? Ni uongo. Yaani Mungu ambaye ninaye mimi awe Mungu wako, sio kwa kukuombea, sio kwa kukupaka mafuta, sio kwa kukusomea maandiko, ni kufanya agano wewe na Mungu. Na Mungu alipokutana na wale waliotaka kuingia kwenye agano la Ibrahimu, aliwaingiza kwenye agano kwanza la Ibrahimu, na wao washiriki sehemu ya kazi ya Ibrahimu kwa imani na kwa matendo. Alafu ndipo anaruhusu Mungu wa Ibrahimu awe Mungu wao. Ni sawa? Akasema baba yangu, mimi nataka Mungu awe Mungu wangu. Aha. Nenda ufanye moja, ufanye mbili, ufanye tatu. Akasema I receive. Ni sawa? Akafunga virago vyake, akarudia njia ambayo hakuijia. Na ni vema. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, siku ya nane, shida. Shida ikarudi. Ni mara 100 ya vile alikuwa. Yeah? Oho. Si nikiwaambia mnakataaga. Imerudi shida, imerudi. Na ameombewa na nabii Pontian Peter. Imerudi shida vile vile ilikuwa. Tena imekuja mara 100. Yaani akiwa amekaa anasikia kabisa harufu ya mauti inapita puani mwake na machoni mwake anaona kifo ambacho hapa tumekikataa. Ona sasa. Simu ya huduma. Hey. Alo kwenye laini 07 ngapi ngapi ngapi, unapiga simu kutoka wapi? Sehemu fulani, mimi ni fulani.
Fulani gani? Fulani gani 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 wa gani? Aha. Una matatizo gani? Nilifunguliwa kanisani hapa siku 8 zilizopita. Napokuambia hapa hata mkono kuamua siwezi, na simu amenishikia. Nikamwambia kesho utakufa. Nimwambie uongo? Kwani afi kesho? Anakufa kesho. Na hayanihusu mimi. Kanuni ameziacha, hakuzifanya. Ndiyo. Vero ndiyo. Beta anasema baba yangu, tutafika, tutafika, tumechoka sana. Pendo, tutachoka sana sisi kwenye kufika. Sasa ona cha ajabu. Nikasemaje? Nikasema hivi. Sasa ili uwe salama wewe hapo. Akasema hamuna, usinielezee kwanza, uniombee. Baada ya kuniombea unielezee. Nikamwambia hata nikikuombea mara 10 kwa siku, shida hii haiwezi kwenda. Ulitakiwa ulipokuwa kwenye madhabahu hii ya uamsho mpya na urejesho, ulipopokea Mungu huyo, ungejipatanisha na Mungu huyu kwa agano la dhabihu. Mungu atume usalama wa madhabahu kule unakoenda, ili ukifika angalia lio limetekwa na ile nguvu uliyokutana nayo Mwanza. Nje na hapo utakuta yamejikusanya, yamekusubiri. Yanakuvunja vunja mama Gwantwa. Akasemaje? Akasema niko tayari kufanyia Mungu chochote anachoniambia. Ni sawa. Uniombee Baba katika jina la Yesu. Yaani nikimwombea anandigwa nikiwa ninaomba. Baba yangu kimekamata mnaomba kwenye titi hapa kwenye ziwa. Katika jina la Yesu. Kwenye ziwa hapo kinahama kinakamata kitovu. Wewe kitovu unanisikia? Kinahama kinakamata sehemu za siri. Baba mkojo umemwaga wenyewe, sasa nikufanyeje? Nikuwekee mpira? Utakufa mapema. Penda ananiangalia kwa huruma. Ndiyo hivyo. Kanuni. Ukizihama kanuni unateseka. Wakati hamna sababu ya kufanyeje? Ya kuteseka. Sikiliza. Kwa mfano, kuna siku moja nikwambie kitu cha haraka haraka, kanuni ya imani. Imani bila matendo ime. Siku moja nikawa ninaomba Mungu kwenye biashara. Nilikuwa nafanya biashara, mimi nafanya biashara. Nimefanya mimi biashara. Sio kwa sasa, sasa sina biashara yoyote. Biashara yangu mimi ni kazi ya Injili. Nahubiri Injili, that is my business. Kwa mambo yote hayapo, biashara yangu ni to preach the word of God. To deliver everybody. Si ni sawa Vero? Natangaza uhuru wao waliofungwa. Sasa siku moja nikaingia kwenye maombi, natetea hatima ya kibiashara. Nimeingia kama na mimi siombeagi jambo, mimi maombi yale madogo manyonge. Nimepiga siku zangu 22. Nazungumza issue ya biashara peke yake. Sichanganyi mambo ya ndoa na watoto na huduma, ni business. Nataka kunyanyua biashara inyanyuke. Nimefunga maombi siku 22. Nimeomba maombi ya porini ya kukesha na kushinda naomba. Nazungumza jambo moja tu, biashara. Mimi nikiingia kwenye kuombea jambo moja, kama ni uchumi, ninaomba uchumi peke yake bila kuchanganya. Na Mungu atakaponipa maelekezo, kila nafanya na kielekeza kwenye kile nilikuwa nafanyaje, naombea. Hiyo ni moja kati ya sifa za maombi yanayojibiwa. Mnanisikiliza? Sasa nilipoomba sana, nikaomba, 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 nikamaliza maombi. Hakuna ambacho nilikisikia kwenye yale maombi yote. Nikatoka kwenye maombi, nikaja kwenye ibada. Ibada ile niliyokuja niliyoijia baada ya yale maombi ilikuwa ni ibada ya katikati, sio ya Jumapili, katikati. Nikawa nimepita kwenye duka moja, nikaona kuna kasimu kabata ni kazuri, nikakanunua. Ule muda nimetoka kwenye maombi. Sikuwa nina kazi nako kwa sababu nilikafurahia kama kalivyokuwa. Kwa hiyo nikakanunua kale kasimu. Nikakatungua, nikachukua laini moja, nikaiweka mule. Laini ambayo inakuwa ina matumizi mengi. Nikaiweka mule laini. Kwa hiyo nikaenda pale kanisa, nikasimu kalikuwa ni kazuri sana. Kabatani. Kwa sababu kabatani kadogo dogo tu kwa kawaida. Nimekanunua kama shilingi elfu kama hamsini kama na nne. Kwa hiyo unaona simu 54,000 ya batani ni nzuri eh? Ni nzuri kiasi chake, si ndio? Kwa hiyo nilipofika kanisani, wakati niko pale kwenye ibada, moto unalindima kwenye ibada, unapigwa moto. Roho Mtakatifu akaniambia kasimu haka katoe sadaka ukampe fulani. Inakuwa ni ngumu, ni kapya. Ni ngumu, ni kapya.
Alafu mimi nimekanunua kwa mapenzi makubwa, na ningeweza kukatoa kama ningeacha kengine pale. Ningeweza kukatoa alafu ninaenda kuchukua kengine pale, hiyo sio shida. Sasa kale kasimu akapo kalikuwa kamoja, nimekanunua kenyewe kameisha. Unanisikiliza? Unanisikiliza? Nikasema nafanyaje hapo? Lakini ile sauti ikaendelea kuniambia katoe kale kasimu. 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 Kwa sababu inakuwa ni mtii wa sauti ya Mungu, nikachukua line yangu nikaweka pembeni, nikachukua kale kasimu, nikampa yule mwanamke mule kanisani. Nilipomaliza kumpa kale kasimu, unaona yeye wingu likashuka la Roho Mtakatifu likamvamia yeye. Sio mimi niliyokuwa naomba na niliyetoa. Wingu likamvamia. Alipokuwa kwenye roho, unaona sauti yake ya roho ni nguvu ikawa ni kubwa, analindima kwenye ibada, hata kuhani madhabahuni hawezi kuendelea, anatulia tu, anasubiri hii kelele itulie kwanza. Huyu kelele haifanyi nini? Haitulii. Anaendelea kupiga. Sasa wakati yeye anapiga pale kelele, mimi ndo sensa yangu ya kiroho ikakamatana nini? Na mbingu. Kwa kale kasimu nisinge katoa, ile siku nisingepata ujumbe Mungu anataka kuongea na mimi. Kumbe kale kasimu nilipita dukani kakanunua, kumbe kanataka kufungua sauti ya Mungu aongee na mimi. Kwa sababu nimeomba maombi ya siku 22 ninaombea habari ya biashara. Mungu akuongea na mimi maombi yote. Nimeomba, nimefunga, na mimi kweli nikisema naomba, ninaomba mimi uaminifu. Kwa hiyo niliporudi sasa kumbe sijatoa. Ilitakiwa nikimaliza kuomba nitoe, ndio Mungu aongee. Kwa hiyo nilipopata password ya kale kasimu nikakanunua, nikiwa kwenye ibada nikakatoa. Yule alipoingia kwenye roho, yani atambui chochote kwenye ile ibada. Na huwezi kuamini, wakati ibada inaendelea alikuwa kwenye hali ya kawaida kama ulivyo wewe hivi. Hana network yoyote, yani hana connection ya kiroho. Nilipokatoa kale kasimu kakaondoka na agano la nguvu ya mambo yote nimefunga, akakamatwa pale pale. Yaani akawa analia, analia machozi yanatiririka hapa machoni pake kama mtu anayemwagiwa maji. Mimi nikawa naanza kushangaa, Mungu ananiambia usishangae, nataka kuongea na wewe. Wakati sauti inaendelea ya kelele, kuhani huko haendelei. Wakati kuhani haendelei, Mungu anaongea na mimi pale kwenye ibada huo muda. Mungu alitumia kama dakika 40, yule dada analia kwenye ibada. Na muda aliolia ndio muda Mungu aliongea na mimi. Na kile Mungu anaongea na mimi, unanielewa? Hakuna mwenye anasikia, hata yeye anayelia hajui kama yeye ni wingu la Bwana linafungukia kwake. Mungu aongee na hajui. Lakini kasimu ni ka 52,000. Mungu ameongea na mimi mambo ya dakika 45. Mungu aliongea na mimi kwenye ule muda yanazidi maisha ya mtu aliyekaa miaka 200 kwenye mwili. Kanuni. Sasa kwenye hilo Mungu akanipa na wingu la biashara. Akasema biashara utafanyeje? Utafanya. Hiyo simu uliyotoa badilisha. Biashara zile zingine uwe nazo, fungua na duka la simu. Mungu sina hela. Hela sina za kufungua duka la simu mimi sina. Akasema hela mimi ninazo, wewe fuata kanuni. Unanisikiliza? Unanisikiliza? Nikasema nataka niwe na kianzio cha milioni ngapi? 4. Ni 4. Pendo ni ngapi hizi? Ni 4 niwe nazo. Nikaenda mimi dukani kwingine nikanunua simu tofauti na ya sadaka, nikaa na nyingine, nikaifungua ile simu, ndani yake nikachukua pesa keshi 400,000. Nataka kufanya biashara ya simu mimi. Unanisikia? 400,000 keshi na simu ile nimenunua. Nikachukua ile pesa nikaiweka ndani ya box la simu na simu yake ikiwemo, nikaifunga. Nikategeshea madhabahuni kukiwa hakuna mtu yoyote. Na saa ile nilikuwa na mamlaka kubwa ya kupanda madhabahu. Kwa hiyo nikaenda kwenye madhabahu, ilikuwa ina meza fulani hivi imetengenezwa ndani ndani kule. Nikaifunua, imefunikwa ndani ya meza kule, nikaweka kale kasimu na ile pesa shilingi 400,000. Alafu nimemwambia Mungu, hii sadaka niliyoweka huku ni simu na sadaka, nataka biashara.
ya simu. Simu yenyewe nimekupa na pesa ya kianzio nimekupa. Wewe nipe inayotosha, maana hiyo haitoshi. Nikaondoka zangu. Kanuni, nakupa siri. Nakupa usije kumuomba Mungu kuanzisha jambo lolote ukiwa wewe hujaanzisha jambo lolote. Usifanye hivi au utapata majibu. Unanisikia vizuri? Sasa mimi nilipokuja nikaenda nikaomba. Yaani Mungu akaniambia usiombe chochote, shukuru tu. Nishukuru nini mimi na mambo magumu hapa? Yaani ndiyo ndani ya siku kama 4 nilipitia kipindi kigumu, na kwa sababu hiyo ni siri yangu, hakuna anayeijua, ni mimi na moyo wangu. Hata kuhani ajui, sijamwambia. Nikawa nawaza kurudi madhabahuni kuchukua kasimu kangu na hela. Usiombe hayo mambo. Yaani nilifanya majaribio kama mara 6 kuja kuchukua nina mambo magumu mimi. Yaani mtu anafika hapa ananisumbua na 20,000 wakati nimeweka madhabahuni mimi 400,000. Yaani nakuwa nashawishika niichukue. Lakini kila nikienda kuichukua nasikia ndani unapoteza kila kitu cha thamani. Naahirisha, narudi kwenye mtaa. Nikifika kwa nakutana changamoto nyingine, narudi kwa mimi kanisani. Nichukue mimi kwa sababu anayejua hakuna atakaye nihoji. Kuna atakaye nihoji. Kwa sababu anayejua ni mimi mwenyewe na roho yangu na kaboksi kangu. Unanielewa? Sasa ona maajabu. Ikapita hiyo siku ya Jumapili tukaja kwenye ibada. Unasikia? Unasikia vizuri? Unasikia vizuri? Mzee hajui chochote kuhusu jambo langu mimi. Na mimi simwambie, nasubiri majibu nipate hela zangu kule za biashara kwa mujibu wa pesa yangu ya madhabahuni kama mbegu na simu yake, ndo mimi nizungumze. Akiwa kwenye mafuta madhabahuni anatembea, lile wingu la simu likamkamata. Akiwa kwenye mafuta mengi, yani anaongelea kitu kingine, likamkamata lile wingu la simu. Akasema naona mtu mmoja anafungua duka la simu hapa. Namuona. Akaanza kuhesabu hela. Akaanza kuhesabu hela yeye mwenyewe akiwa madhabahuni kule anatembea hivyo. Yaani wingu limemkamata. Akasema naona duka la simu mtu anafungua katikati yetu. Yaani unajua tunajitafuta wote hata hatujioni, kwa sababu unaanza kuangalia duka la simu hapa katikati yetu hapa kuna mwenye uwezo kufungua hapa kweli hamna. Ye, yani akasema naona kwenye roho kuna simu inazungumza hapa, inasema inataka kufungua biashara ya simu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Akaanza kuhesabu hela ambazo zinatakiwa kwenye biashara. Akasema naona 500,000, 1,000,000. 1,100,000 500,000, 2,000,000. 2,200,000 500,000, 3,000,000. 3,000,000 500,000, 4,000,000 top. Akasema ndani ya siku 4 Mungu atakuwa ametenda muujiza huu kwa mtu hapa katikati yetu. Unanielewa? Mimi nikasimama pale nikasema mimi nina maombi hayo, na maombi hayo ninayo na ambayo nimeyaomba yana sadaka hapo madhabahuni. Shemasa aitoe. Kuna box hapo lina simu ndani yake, lina na keshi 400,000. Hata yeye anayetabiri akaumwa. Anaumwa. Yaani unajiuliza haya mambo ni ya namna gani? Huwezi kupeleka kitu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hayo umekiongeresha kikanyamaza, hata kama kuhani hajui. Hawezi. Ngoja nikwambie, ndani ya siku alizozitoa, yani kutoka tu kwenye ibada ni kosa, hela zikasoma. Sijui unanielewa? Unanielewa? Ni nani aliyenipa kitu kwanza na mimi nimrudishie? Unaona kwamba kumbe unapotaka kupata kitu kwa Bwana unampa wewe, yeye anarudisha. Sasa ukivuka hiyo kanuni ukataka kwa Bwana bila kuweka, hata benki ukienda kuchukua mkopo wanakuomba asilimia zitakazo support unachokiomba kusoma. Ni ukweli? Naona kama mmepoa. Mama, oya, mama nabii.
Akawagawia wale watu wote mali zao. Hoteli moja akampa mwana binti na nyingine na viwanja, lakini zile mali zinazo kazi na za pesa, masheri ya mafuta, hoteli za biashara, akamkabidhi huyo kijana. Na wosia aliyoandika ukawa ni wosia ambao hauruhusu mtu yoyote kumsimamia kwenye mali yake, maana mzee yule alihofia ndugu kumtapeli. Kwa hiyo akasema nitampa mamlaka yeye mwenyewe asimamie, kwa sababu kijana alikuwa ni msomi, amesoma. Nasikiliza vizuri.
Amen.
Amesoma lakini ni mtoto bado. Sasa baba yake anakufa yuko kwenye umri wa miaka 16, 17. Akaachiwa mali zenye thamani ya zaidi ya bilioni kama 15 au 20 au na zaidi. Yeye ndiye asimamie. Unanisikiliza? Sasa unanielewa? Yule kijana akaanza kusimamia mali zake yeye mwenyewe. Sasa ana watu ambao ni rika lake, wenye umri wake alionao, ni watu wa luxury. Wakaanza kutanua maisha. Sana usimamizi. Ndio anasema kwamba mtu yeyote awapo mrithi alafu bado ni mtoto huwa mtumwa. Kwa ile mali baada ya kumzalia ikaanza kumtumikisha.
Amen.
Kijana mdogo akaanza kulewa, akaanza kuoa mama zake. Ni uongo? Ni uongo?
Kweli.
Kiaka hapo mjini.
Ndio baba.
Akaanza kuoa mama zake, akaanza kula viwanja. Unanielewa? Yaani anafanya vituko ambavyo hujawahi kuona. Unanisikiliza? 2014, 2015, 2016, 17. Asilimia kama 70 ya mali yake ikapukutika. Unanisikiliza? Unanisikiliza? Unanisikiliza vizuri? 2017 mpaka 2023 ni maskini anayeomba sasa hivi.
Amen.
Yaani muda huu yule mtu anaomba mpaka maeneo yale yaliyokuwa ni sehemu ya urithi wa familia ameshauza na kukimbia kwenye mji ule na kukimbia sehemu zingine ambako hajulikani atafute maisha.
Amen.
Mrithi hawapo mtoto hana tofauti na Kwa hiyo watu wengi wa kiroho Mungu amewekea urithi mkubwa sana kwenye maisha yao, lakini kila muda wanaonekana ni watoto mbele zake, wanakaa kwenye mateso wakati wana urithi mwingi Mungu amewawekea.
Na mtumwa. Amen.
Anasema mtu hawapo hana tofauti na mtumwa.
Amen.
Sasa soma mstari, soma hapo chini yake uone. Labda wanielewe watu. Mnanielewa kweli nyie? Mtakuwa mnielewi.
Mstari wa pili.
Soma.
Bali yu chini ya mawakili.
Eh?
Bali yu chini ya mawakili na watunzaji.
Ehe. Anakuwa chini ya wakili na watunzaji.
Hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Hata wakati Uliokwisha kuamriwa na baba.
Ndio.
Ehe.
Kadhalika na sisi tusipokuwa watoto, tulipokuwa watoto, tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza.
Ehe. Tusipokuwa Ehe. Ehe. Kwa hiyo tukiwa kama watoto tunakuwa kanisani, tunafanya vitu vya wanadamu, tunafanya vitu vya mwilini, yani Mungu anaona nasubiri wakue.
Amen.
Kwa hiyo baraka nilizowahaidia na urithi wao na viacha ndani ya masihi wangu Nabii Pontian Peter, ambaye ndio ni wakili wangu, ambaye ni wakili wa siri za Mungu, na baki navyo.
Amen. Amen.
Kuna mtu hapa mimi nikimtamkia neno la baraka yake kesho anakuwa kichaa. Hapa tulipo analewa. Wengine wanaenda kufa kiroho. Kwa sababu kuna watu hapa wana urithi ambao dunia, okay, dunia niachane nayo, Tanzania haijaugusa katikati yetu hapa. Ukimwambia neno la namna hiyo anaweza akawa zuzu. Na asipokuwa mtu wa rohoni wa kushikilia neno nimemwambia, anaweza kuwa kichaa.
Amen.
Pendo ananishangaa. Yaani nirudie tena. Kanisani hapa kuna watu kwenye saa yao Mungu, unajua hapa kuna mtu ambaye Mungu anaweza kuwa anamtengeneza kuwa kama mlango wa uamsho.
Amen. Amen.
Kwenye taifa la Zimbabwe.
Amen. Amen.
Kwenye taifa la Malawi.
Amen.
Kwenye taifa la Zambia.
Amen.
Sasa hayo mambo ukiyasikia sasa hivi hujaugua. Yale mashetani kwanza yakinyanyuka kukukamata, unatoboa?
Hapana.
Yanaweza yakakuongeresha ukachanganyikiwa. Kwani ni uongo?
Sasa mnapokuwa bado ni watoto, tunakaa tumefanyeje? Tumewatunzia. Tusubiri mkue. Imeandikwa hapo. Baba, yani mimi biashara inagoma, nataka nifanye biashara hapa kama ya Zongi. Wala sio mbaya. Lakini we bado ni mtoto, tulia.
Amen.
Ni sawa na kumchukua Joive ni wa kwangu, nikammiminia mafuta ya uchungaji hapa kanisani ili achunge kanisa. Ni uongo. Ataongea nini hapa? Ataomba? Atatabiri hapa?
Hapana.
Atafanya nini? Sasa ngoja nikwambie, kesho kama yeye ndo mwenye madhabahu, utamkuta na watoto wenzake wanajenga viota pale nyuma ya madhabahu, wanapiga na mpira pa. Kwa sababu ndio akili yake inavyoelewa hivi. Ni uongo?
Ni kweli.
Au sio ukweli? Tukiwa hapa kwenye ibada tuko rakapashata, yeye na wenzake wako wanabinua kwenye mchanga nje kule. Lakini ukimuuliza wewe ni wa nani? Mimi ni wa baba. Baba yangu ni Pontian Peter.
Nabii.
Ni baba yangu. Urithi, mimi ni mrithi. Kivipi? Ni baba yangu. Aya, tumpe sehemu ya roho sasa hivi. Hatumpi sehemu ya roho. Naomba baba yangu, sehemu ya roho ya baba yangu niipokee. Mungu akikuangalia kwenye roho, unakuwa na miezi mitatu. Nikikupa sehemu ya roho ya Nabii Pontian Peter sasa hivi, unanielewa? Utaanza kupita juu ya mabati ya watu, unatembea. Uwaonyeshe Mungu alivyokuinua. Ni ngumu. Ni ngumu.
Amen.
Ni ngumu.
Amen.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Amen.
Pendo ni ngumu. Utaanza kutabiri na mahali ambako unabii hautakiwi.
Kabisa. Hapo hapo.
Mimi nakwambia ni ukweli kabisa, roho ya Mungu ikifunguliwa juu yako ya kinabii na bidii ulionayo na unavyotamani mafuta ya kinabii, unaelewa? Unaweza kuwa unaweka mnara, unasimama lokistemo, unatabiri, alafu wote wanatetemeka kwa saa yako. Lakini muda ukifanya vya hivyo, wataona kama ni mtu aliyechanganyikiwa.
Kweli.
Kwa sababu bado ni mtoto mchanga. Mimi sasa hivi nikiweka jukwaa popote nikaongea, mimi ni nabii wa madhabahu ya Uwanja wa Yesu, nikatangaza kitu chochote, unajua watu wote wanaogopa, wanatetemeka.
Ndio.
Na kuna saa niliwahi kusikia kusema kwenye uchanga, mwenye urithi anasema
Amen.
Utulie. Bado urithi wako bado haujafika Tulia.
Amen. Hallelujah.
Na tulia.
Ndio.
Lakini kwa sababu mtu anayekuwa ameshikwa na vitu vyake na mali yake, mimi sinajua wakati tuko wadogo unapewa ka 200 au ka 100 au ka 50 au ka 20 au ka shilingi 1, unamletea mama nitunzie. Kwa sababu hata kununua hujui, na thamani ya hela yako hujui. Kila muda mama, hela yangu iko wapi? Hela ipo. Asipokuonyesha, nyumbani hakukaliki. Mama unipe hela zangu, mpaka unalia, mpaka unachapwa, unataka hela yako. Ukiona unasema, unacheka, unafurahi, anakutunzia tena, unaendelea na mambo mengine. Baada ya muda unarudi, mama, hela yangu. Mama, ona, hela ina thamani ya kununua barabara 20. Wewe unapiga mahesabu ya gari, unapiga mahesabu ya nyumba, unapiga mahesabu ya ufugaji, unapiga mahesabu ya kumpeleka mama out. Hela haitoshi ulionayo, kwa sababu hujafahamu kiwango cha urithi wako. Mwingine ukimwachia anaweza akatumia urithi wake bila kujua kiwango cha matumizi yake na thamani yake, kikaisha. Muda wa kutawala hana kila kitu, kama kijana wa kule Kyaka. Yaani leo nimeongea na nyie diplomatic. Sasa wewe ambali umeanza kunitetemesha. Babu malize. Baba asante kwa ajili ya ibada hii na mimi nime